Dr. Masudi Senzia. Nimekuwa kwenye ajira ya serikali zaidi ya miaka 30 sasa, lakini nilikuwa Arusha Technical, nilikuwa mkuu wa chuo pale, nikahamishwa kuja hapa RUWASA, niko RUWASA na nimeshiriki karibu mikutano yote hii tangu imeanzishwa. Hii ni forum ambayo inakutanisha wahandisi wote nchini wa sehemu mbalimbali, mechanical, civil engineering, electrical na kadhalika. Tunakutana hapa kujiangalia tuko wapi, tunaelekea wapi, nini tunataka kufanya. Kwa hiyo kunakuwa na papers zinakuwa presented hapa, tuna discuss, tunajua na tunaweka malengo kama mwakani tunataka nini. Kwa hiyo hasa sasa ndio lengo la mwaka huu, wanazungumzia mambo ya local content, kujaribu kuona sisi yani locally tunaweka nini katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo hasa ndio theme kubwa. Otherwise it's a very good place for networking. Tunaongea, tunakutana, tunafahamia, mzee uko wapi siku hizi? Niko mahali fulani. Kwa hiyo inasaidia hata kiafya. Leo tumekuwa na theme ya afya hapa. Tumevaa mambo mbalimbali ya kufanya tuweze kuishi. Kwa hiyo tumejifunza kitu kipya. Nafikiri mkutano ni muhimu sana kwa wahandisi na uendelee miaka na miaka. Na sasa hivi anabadilisha, mwaka jana ilikuwa Dodoma, mwaka juzi Dodoma, sasa Dar es Salaam, labda mwakani Mwanza. Kwa hiyo unabadilisha sehemu mbalimbali kujaribu kuhakikisha kwamba unavutia watu. Na pia tuko zaidi ya 2000 mpaka 3000 wanaokuja kwenye mikutano kama hiyo. So it's a very good forum for us to meet. Yeah.
Umesema ni mkutano wa 20. Je, yale maazimio ambayo mmekuwa mkitoka nayo yamekuwa yakitekelezeka?
Yeah, nafikiri yapo ambayo yanatekelezeka. Registrar anaweza kaeleza baadaye kwa sababu kuna pepa ya registrar, lakini naamini kwamba ambao hayatekelezeki yana sababu na ambayo yametekelezeka yamefanyika. Kwa hiyo tunakwenda hatua kwa hatua, tunakwenda mbele, haturudi nyuma. Yeah. Nafikiri ndio maana unaona nchi inavyopendeza, ni maengineer wamefanya kazi hiyo. Wewe angalia mabarabara yote, madaraja haya, masuala ya maji sasa hivi nchini unasikia 77% vijijini. Mwaka kesho, mwaka kesho kutwa tunataka tuwe na 85% vijijini na mjini 90%. Tunafika. Ni maengineer ndio watafanya hivyo.